Jones be my name.
And they call me Cashy.
Right now.
Yo, what's up my people? It's a boy Fredo Bakari, mwana wa mashuti ya mbali, au sio? Thanks for taking your time to view this video manze. Kama huja subscribe, just click the button, let's move on, au sio? Straight to the countdown. Leo nataka niwatajie wasanii ambao the couples ambazo zilikuwa ni couples ambazo zilikuwa zinapendwa sana na watu na ni couples ambazo zime collaborate vizuri, yani they were in a relationship but the relationship didn't work out, au sio? So straight to the countdown, tunaanzia number 6. Number 6 tupo na Khaligraph Jones bana na Madam Kashi. If you remember well, hao wawili walikuwa ni wapenzi kitambo, na ngoma ambayo iliwatambulisha wawili ilikuwa ni Mikasa Sukasa, a very big jam in 254, a very big banger in Kenya.
Westi, Sukasa, Naivasha, Mombasa.
Mikasa, Nakuru, Kisumu, LD, Bondo tu.
Number 5 tupo na Jux pamoja na Vanessa Mdee, the best couple of all time. Usio watu wamependa sana hii couple, lakini bana haikufanikiwa. Tunavyojua bana, Vanessa Mdee aliweza kumove on na sasa hivi she's a mom. Congratulations. Ngoma ambayo aliweza kutoa Jux na Vanessa, ngoma ya kwanza ni Juu Juu, yeah,
Nikipata umepata mama, tunakwenda juu.
yeah, au sio? Ngoma ya pili ni CCK. Ngoma hiyo bana, Vanessa Mdee aliweza kucheza kama video vixen, au sio? 4 bana, tupo na Otile Brown and Vera Sidika, OTOB, yani Otile Brown yani the best lyricist ama R&B artist ambao yupo Kenya. Alikuwa in a relationship with a very celebrated influencer Vera Sidika. Hao wawili bana walikuwa ni couple ambao ilikuwa inapendwa sana. They actually did a song ambayo ilikuwa ni Baby Love, a very big hit in Eastern Africa, a very big hit in Africa. Ilifanya vizuri,
We ni jiko, we jiko langu kama mboni ya macho yangu.
very big hit in Africa. Ilifanya vizuri sana bana. Hiyo ni couple number 4 ambayo it was a loved couple, au sio? Baby Love, video kali, au sio? Number 3 tuko na Harmonize. Harmonize bana alikuwa na relationship na mpenzi wake wa zamani Wolper, na video ya kwanza ya Harmonize na Wolper bana ilikuwa ni Niambie, au sio? Kama unakumbuka vizuri bana, hizo time Harmonize bana yupo under WCB record label ya mzee mzima Simba, au sio? Lakini sasa hivi tunavyojua yupo na gang yake Konde Gang, au sio? Sasa bana, ile ndio video ya kwanza ambayo Harmonize amefanya na Wolper, na wao wawili walikuwa couple
Fanya unipende, tell me baby love, oh basi niambie.
na Wolper, na wao wawili walikuwa couple lakini wakaachana. Harmonize akaweza kudate na Sara, na hao wawili pia waliweza kuachia video ambayo walikuwa pamoja. Video yenyewe inaitwa Niteke. Ngoma kali, video kali, au sio? It was a big bang na the couple was also huge na big couple, au sio?
Asa baby nite uniteke, uniteke, nicheke kama mtoto.
Celebrated couple, au sio? Number 2 tupo na Rayvanny Chui pamoja na Faima, au sio? These two bana mpaka wa leo ni kama bado wanapendana, lakini tunavyojua Rayvanny moved on, lakini these two bana, Rayvanny and Faima walikuwa wanapendana. Tunajua wana mtoto mmoja pamoja, Jaden Vanny, lakini katika ngoma ambayo Rayvanny aliweza kumficha mpenzi wake, ngoma ilikuwa inaitwa Siri. Siri featuring Nikki wa Pili, yani Rayvanny featuring Nikki wa Pili. Ngoma ilikuwa kali, a very big banger, celebrated song, au sio? That was the second couple ambayo ilikuwa imetisha sana, au sio? Alafu baada ya hapo bana, Rayvanny alipokuwa pamoja na Paula Kajala pia ameachia video mpya inaitwa Wanaweweseka, na Paula Kajala ambao ni mpenzi wake aliweza kucheza katika ile video kama video vixen. So ile bana inampatia yeye nafasi ya pili, au sio?
Wanaweweseka, wanakopa bando.
Number 1 tupo na mzee mzima Simba DiamondPlatnumz. Alifanya video bana. DiamondPlatnumz alikuwa kwa relationship na Zari. They did a video bana pamoja na Zari, Utanipenda. Zari alikuwa katika video hiyo ambao alikuwa ni mpenzi wake katika ile time. Bado DiamondPlatnumz na Zari ameweza kufanya ngoma, yani DiamondPlatnumz ameweza kumfeature Zari kama video queen katika ngoma yake nyingine ya Iyena ambayo DiamondPlatnumz amefanya na Rayvanny. So that's video number 2 ya DiamondPlatnumz featuring her couple ambayo ni DiamondPlatnumz and Zari. So ngoma ilikuwa inaitwa Utanipenda na Iyena.
DiamondPlatnumz tena alikuwa yupo na Tanasha Donna na hao wawili bado waliweza kutoa ngoma. Ngoma ilikuwa inaitwa Gere, au sio? Ilifanya vizuri, a very big hit, a very big banger. Ilifanya vizuri sana. The reason why tumemrank Diamond number 1 kwa sababu yeye bana ana video tatu ama nne ambazo zina couple wake, ambayo Utanipenda featuring Zari, Yena amemweka Zari, Gere amemweka Tanasha Donna, Chambua Kama Karanga bana ameweza kumficha Hamisa Mobetto, au sio? So Diamond Platnumz msanii ambayo ameweka couple zake ambazo amezideti katika ngoma yake. Zari amemweka katika Utanipenda na Iyena, Tanasha Donna amemweka katika Gere na Hamisa Mobetto bana ameweza kumweka katika ngoma ya Chambua Kama Karanga ambayo ameficha Rayvanny. Ngoma yenyewe inaitwa Salome, au sio? Ngoma ilikuwa bang, ilifanya vizuri, au sio? Sasa bana, this the countdown ya leo bana. Kama umeipenda bana, show some love bana, like the video ama sio? Mwisho wa siku subscribe, twende sawa ama sio? It's a boy Fredo Bakari, mwana mashuti mbali, siku zote nakwambia akili za kuambio bana, usije ukachanganya na zako, mambo yatakuwa mengi, au sio? Nime sign out, thanks for the love. Kama